Yes, hello. How are you, my brother? Yes, I'm fine. Do you remember that day I told you that I just want to sell my property, especially my land, eh? Okay, it has been located, you know, somewhere you call it Naivasha, eh? Yes. Kuna lake ambayo nilikuwa nimeamua kuuza. Hii yote hii yenye unaangalia hii. Yes, this is my property. Nilikuwa nataka niuze sababu ulikuwa umenikumbusha kwamba ulikuwa unataka shamba, eh? So nilikuwa nimeongea na engineer kutoka China. Anaweza kufungia mahali penye macho ya maji inatokea. Tumeelewana hapo? We tuma, ulikuwa unataka eka 1 ama eka 2? Juu siwezi uza nusu eka. So we tuma 1,500,000. Yes, nitakupea eka 1. Alafu kama unaweza pata watu wengine pia kama 10 hivi, mshikane pamoja na mniwekee kwa M-Pesa, mniwekee kwa akaunti yangu. Ikuwe kama 50 million. Yes, 50 million. Yes, that's the money. Okay, mlikuwa mnaongea na Hong Kong. Yes, kuna jamaa kutoka Hong Kong ambayo nimeongea na yeye, anakuja kufunga hii macho ya maji. Yes. Alafu kabla mjatoa maji, nilikuwa nafikiria kwamba mnaweza toa toa samaki.
Ai, samaki za hapa hakuna, hazinanga kiburi. Si ni kutupa tu ndoano, tumie neti, ni hivyo. Huyu jamani, ninamuenjoy na anatuma saa hii. Kai. Sasa si mimi nitakulia kwa ile sasa. Jamaa amenitumia. Sasa mambo ya unga ni kwisha kabisa. Nikichukua kama bandri mbili, bandri 10 hivi niweke kwa nyumba, mafuta ninunue kama lita 50 niweke kwa nyumba, mchele kama gunia 6 niweke kwa nyumba. Mimi watu wakilia mambo ya Hustler Fund, I don't care. I am just okay. Hii lake nitaitumia hii mpaka nitauza. Nauza tu, mtu anakuja. Hii yote hii sasa, hata mtu kama ako na akili yenyewe unaweza uza lake kweli? Hii sasa atanipeleka wapi? Hii ni ya serikali, mimi ni kukulia tu hapa. Con man is just always con man. Sitalala njaa. Acha niende kwanza kwa nyumba.